Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko amezitaka wizara, idara na taasisi pamoja na mikoa ziandae mipango ya utekelezaji katika maeneo yao kwa kuzingatia mpango wa taifa wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino. Pia amefikisha ushauri kutoka kwa mmoja wa mawaziri kwenda kwa mamlaka ya hali ya hewa kuwa na utaratibu wa kutuma jumbe fupi kwa maandishi kwenye simu za mkononi za wananchi ili kuwapa taarifa za hali ya hewa. Amesema hayo hii leo wakati akitoa mpango wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino Tanzania bara kwa Septemba mwaka 2023 mpaka Juni mwaka 2024 kwa mawaziri.
Kuimarisha na kusafisha njia za maji ya mvua na maji taka pamoja na usimamizi wa taka ngumu na uwepo wa madampo. Kuimarisha madaraja na kingo za mito na mabwawa katika maeneo yote ya kimkakati hapa nchini. Kusimamia matumizi sahihi ya mitaro na njia za maji kwa kuzuia viwanda kutiririsha uchafu katika maeneo ya makazi na sehemu za kuzalishia maji. Wizara, idara na taasisi pamoja na mikoa na halmashauri zote ziandae mipango ya utekelezaji katika maeneo yao kwa kuzingatia mpango wa taifa wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino tutakaougawa leo. Kuhakikisha pia kuwa mvua hizi zinatumika kwa shughuli za maendeleo ikiwemo kilimo, uandaaji wa mabwawa, malambo kwa ajili ya kuvuna maji, kuzalisha samaki na kuandaa malisho kwa ajili ya mifugo. Na mwisho, kufuatilia na kutekeleza maelekezo ya kitaalamu pamoja na taarifa za utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa Tanzania kila siku, siku 5, siku 10 na kwa siku 30 ili kujiandaa na kuchukua hatua stahiki kabla madhara hayajatokea. Waheshimiwa mawaziri, napenda vile vile kusisitiza kuwa wizara zichukue wajibu wake wa kuandaa, kukutana na wadau wenu, watu walio chini yenu, kuwapa maelekezo haya. Na mimi nataka niseme tena, kama kila wizara kwenye hotuba zetu, kwenye shughuli zetu, tutatenga angalau kwenye hotuba zetu tulizonazo nzuri, basi kupeleka ujumbe wa kuwatahadharisha Watanzania juu ya uwepo wa madhara ya El Nino. Tuanze sasa hivi. Kila mmoja akionekana anazungumza, Watanzania wajiandae na uwepo wa El Nino, huku tukiwahamasisha watu wanaokaa katika maeneo hatarishi wahame kwenye maeneo yao, tuweke mipango mizuri. Watanzania watapata uelewa mpana zaidi na wanaweza kutusaidia kuchukua hatua mapema kabla ya kusubiri watu wameshasombwa na maji. Tunatumia rasilimali nyingi kwenda kufanya uokozi badala ya kuzuia. Ninatamani kuona kuanzia leo kila waziri kwenye eneo lake basi atenge sentensi kadhaa za kutahadharisha umma juu ya madhara ya uwepo wa El Nino. Wanaofanya matangazo ya kupromoti mambo mbali, iwe kilimo, basi wekeni kwenye slots zenu kasentensi kafupi kanako tahadharisha uwepo wa madhara ya El Nino. Ninatamani tuchukue hizi hatua mapema ili watu waweze kuona serikali yao inawajali, inafuatilia, lakini muhimu zaidi inataka wabaki kuwa salama wao pamoja na mali zao. Waswahili wanasema usipojipanga utakuwa mtu wa kuduaa, kwa sababu kila linalotokea utakuwa unashangaa hili limetokea wapi. Tunapongeza sana Mamlaka ya Hali ya Hewa, wametufanyia kazi nzuri ya kisayansi. Tushindwe wenyewe kwa sababu tumeshajua kuna hatari mbele yetu. Ningetamani tuone kila mmoja serikalini bila kujali ukubwa wa nafasi yake, basi anatimiza wajibu wake wa kuwa tayari kukabiliana na majanga haya. Mahali ambapo tunaweza kuzuia, tujitahidi tuzuie madhara haya yasitokee. Narudia tena kukupongeza sana mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa pamoja na timu yako. Nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwekeza kwenye taasisi yako, kwa sababu hiyo ndio taasisi inayosaidia kila sekta kufanya shughuli zake za kiuchumi. Kwa kilimo wanakutegemea wewe. Mheshimiwa Ulega pale, little boy, huyo nadhani ndio El Nino wetu humu ndani, anakutegemea wewe kwa ajili ya Kuvua samaki, kufanya mifugo. Bwana ardhi anakutegemea wewe ili kupanga matumizi bora ya ardhi. Sio mtu kwenye bonde humo humo unakuta amekatiwa heka yake. Kila mwaka unapokuja mtu mmoja kampangia mtu kwenye bonde, amempa, amelipa ada ya ardhi sijui shilingi 200,000, lakini kila mwaka serikali mnatumia milioni 10 kwenda kuokoa hizo familia. It's unfair. Ni unfair kwetu, ni kwa sababu tunaonekana hatujapanga. Lakini tutumie taarifa za mamlaka ya hali ya hewa kuhakikisha kwamba basi mambo ambayo tunaweza kuyazuia kama binadamu basi tuyazuie. Na hili la Mungu jamani, ni kweli tumuombe Mungu, lakini Mungu ametupa akili. Ndio maana alileta sayansi ili mambo mengine tuyaone. Wakati mwingine tunachukua muda mwingi kumlaumu Mungu wakati Mungu katupa akili ya kuyaona hayo mambo. Mimi sijui kwa nini mtu anayekaa kwenye bonde na yeye amlaumu Mungu kwamba maji yamenisomba, wakati anajua amekaa kwenye mkondo wa maji. Na wale tuliopanga tumepanga tukamweka kwenye mkondo wa maji. Amini, wakati mwingine Mungu naye anatushangaa. Anaona nimewapa akili, lakini wakati mwingine tunasahau kutimiza wajibu wetu. Nashukuru sana nimepata ushauri. Mamlaka ya hali ya hewa nadhani ni muhimu vile vile kuweka utaratibu walau tuwe na message za kuwasa. Unajua kila mtu ana simu. Na nimeona aliyenitumia hii ni mwanasiasa. Nadhani anatumiaga hii mbinu kutafuta kura. Inafika kirahisi zaidi. Sasa ninaomba tuwe na hizo hata short message tuwasambazie wananchi, tuziratibu vizuri ili ziweze kuwapa hiyo alert. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.